Miezi 12 ametupa mwezi mmoja ambako ndani yake limetokea tukio adhimu tena kubwa sana la kuteremshwa kitabu cha Qur'an. Lakini katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu tunakutana na funga inayoitwa saumu. Waislamu hatufungi Ramadhani. Maneno mengi sana yanasemwa kwamba Waislamu tunafunga Ramadhani. Hatufungi Ramadhani. Waislamu tunafunga saumu inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunahitajika tufunge ili tupate rehma, tupate msamaha na tuweke mbali na moto. Ndiyo saumu ambayo Mungu ameichagua kama burudani kwetu sisi Waislamu, tija, ili tuweze kufanikisha na kujisafisha katika mambo ambayo tumefanya katika miezi 11. Lakini mwezi wa Ramadhani huu, ile saumu tukiifunga inaonyesha kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba Waislamu tunajipa shida sana katika kufunga, tunajipa dhiki sana katika kufunga. Lakini tunataka kusema Waislamu tunapofunga sisi sio watu wa kwanza kufunga. Maneno haya Mungu anasema katika Qur'an katika sura ya pili aya 183. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba mlioamini. Sifa ya kufunga sharti mtu awe muumini. Kuna utofauti baina ya Muislamu na muumini. Unaweza kuwa Muislamu usiwe muumini, lakini huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu. Kwa nini? Ni sawasawa na kusema kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo unaweza kuwa Muislamu lakini usifikie katika daraja ya uumini. Warabu, qalat al-a'rabu amanna, Warabu walimwambia Mtume sisi tumeamini. Akawaambia qul lam tu'minu, ninyi hamjaamini, walakin qulu aslamna, semeni sisi tumesilimu tu. Kwa nini? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, mpaka sasa hivi nafsi zenu hazijaingia imani bado. Kwa hiyo ni tofauti baina ya Muislamu na muumini. Na Ramadhani ilipokuja mwezi huo tukaambiwa tufunge saumu, Mungu aliwataka watu wenye daraja maalum wafunge. Hawa wakifunga watatokea katika daraja maalum. Aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba mlioamini nyinyi, kutiba alaikumus siyam, nyinyi mmelazimishwa kufunga. Hakusema ya ayyuhan nas, hakuwaambia watu wote, wala hakuwaambia enyi Waislamu. Alisema watu ambao walioamini ndio wanatakiwa wafunge. Sasa Muislamu kama bado hujaingia katika grupu la watu walioamini, naomba uingie kwanza ili usikose fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga saumu. Isiwe umeingia katika saumu hali ya kuwa huna wewe, sio mtu ambaye uliambiwa ufunge. Ukiwataka waumini unawapata katika sura ya 8 aya ya 2. Ingia katika sifa hizo. Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli sifa zao, wanaposikia Mungu anatajwa, nyoyo zao zinatetemeka, zina hofu, wanajua huyo ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniweka tumboni kwa mama yangu kwa miezi 9, ndiye aliyemshika mkono mama yangu asinywe vidonge wakati ana mimba, ndiye aliyemshika mkono mama yangu asimtumbukize chooni wakati anajifungua. Kwa nini? Wanamuogopa Mungu ni nani? Wanakumbuka walipotoka na hapa wapo wapi, na kuna siku wataondoka katika dunia, watakwenda kukutana na maisha mengine huko, ambayo maisha hayo iliwe na thamani iliyo bora, sharti uyatengeneze vizuri katika dunia. Hao ndio waumini. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, na wakisikia maneno ya Mungu yanasomwa imani zinazidi, imani zinazidi. Leo kuna watu wakisikia Qur'ani basi wanaona afadhali wafunge redio. Kama huku kuna channel inaonyesha mpira, huku TV Imani, basi yeye atakubali aitazame ya mpira, TV Imani kuna Qur'ani, yeye hana mpango nayo. Kwa nini? Moyo wake umekufa. Imani haizidi kila inaposomwa Qur'ani.
Lakini wenzetu maswahaba, ukimwangalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, kila anaposomewa Qur'ani imani ndio inazidi. Alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee mimi Qur'ani. Abdullah akamwambia siwezi kusoma Qur'ani hali ya kuwa kwako ndio imeteremshwa Qur'ani. Akamwambia nasikia raha ikisomwa Qur'ani na mtu ambaye asiyekuwa mimi. Abdullah akasoma surati Nisa, akafika kipande cha aya kinachosema wa kaifa idha ji'na min kulli ummati bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje siku ya Kiyama kila umma utapokuja na shahidi wao, nyuma zote za nyuma zitakuja katika siku ya Kiyama uwanja mmoja, siku ambayo yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku ambayo baragumu likipulizwa tutakuja makundi kwa makundi, na lengo kuja kwa makundi kwa makundi tutakusanyika katika uwanja mmoja, siku ambayo ya kisimamo, siku ambayo uliyafanya katika dunia ndiyo utakayolipwa. Basi kila umma utakuwa na kiongozi wake na mtume wake umesimama, na wewe Muhammad utasimama katika umma wako ukiwa shahidi. Maneno hayo yanasomewa Bwana Mtume Muhammad, alikaa dakika 5, machozi yanamtoka, anamwambia hasbuk, hasbuk, inatosha, inatosha. Sisi leo tunasomewa Qur'ani, imani haipandi. Tunasomewa Qur'ani, mtu anaona kama mchezo wa kuigiza. Tunasomewa Qur'ani, kila mtu anafanya kazi yake. Inasomwa Qur'ani, hakuna mtu baadhi yetu kwamba imani inapanda. Sisi Waislamu wa namna gani tuingie katika uumini ili tuweze kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Zadatu iman, imani zinazidi kwa hao. Wanajua huyo ndio Allah, Qur'ani inasomwa. Leo mtu chaneli yake akikosea, akifungulia, akisikia a'udhu billahi minash shaitan, basi anatoa kama vile watu hawamuoni, yani hajahisi kitu chochote, anatafuta chaneli nyingine. Tuingie katika imani hizo ili tupate tija, tupate thawabu, tupate fadhila bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tutaingia hali ya kuwa tupo tu Waislamu, hatujali lolote, tukaingia na kufunga bila kujua tunatakiwa tufunge watu wa namna gani, tutakuwa tunapoteza wakati. Na kwa nini tupoteze wakati kwa kushindana njaa, hali ya kuwa vigezo vya kuingia katika fadhila vipo? Lakini sifa yao nyingine, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao tu. Jiulize katika umma Muhammad tuliokuwa nao, wangapi wanamtegemea Mungu? Msikitini mkiingia mkisema msachiane, basi mtakuta watu wameingia, wengine wamefunga vikamba, wengine wana mahirizi, wengine wana kila aina ya vituko walivyokuwa navyo. Nao hao wanataka waingie katika funga, nao wafunge ili wapate fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hatujaacha haya Waislamu, tutakuwa bado tunakwenda patupu. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, Mola wao wanamtegemea. Imani kidogo ngumu.